Mwanamke, usifanye makosa haya kama bado hujazaa. Unajua, kuna baadhi ya makosa ambayo yanafanywa na wanawake hasa katika kile kipindi ambacho anakuwa hajafikia umri wa kujifungua au wa kuzaa au wa kubeba ujauzito, hali ambayo inasababisha makosa hayo kupelekea hormones ya maziwa ambayo tunaita hormone ya prolactin kuwa juu zaidi kuliko hormones ambazo zinatakiwa kuwa katika kipindi hicho. Unajua, homoni ya prolactin ni homoni ambayo inatakiwa kuwepo kwa mama mjamzito, ambayo inafanya kazi nzuri sana ya kutengeneza maziwa kwa mama mjamzito, hali ambayo inamsababisha hata kipindi atakachokuja kujifungua kuweza kupata mtoto au kuweza kujifungua bila ya changamoto ya aina yoyote ile. Sasa kuna baadhi ya makosa ambayo wanawake wanayafanya, wanawake wengi sana, hali ambayo inapelekea hii hormones ya prolactin kuwa juu zaidi. Ndio pale unapokutana na mwanamke sio mjamzito, lakini unapata changamoto aidha ya maziwa kuuma sana, maziwa yanatoa maji maji, lakini pia kuto kupata hedhi zako. Hii hali huwa inasababishwa na hii hormones kuwa juu zaidi kuliko hormones ambazo ulitakiwa kuwa nazo kwa kipindi hicho ambacho unatafuta ujauzito, ili iwe rahisi kwako kubeba ujauzito. Sasa inapofika kipindi ambacho unatafuta ujauzito, inakuwa ni kazi sana kwako kubeba ujauzito. Kwa nini? Kwa sababu zile hormones zilizotakiwa kuwepo kukusupport ili kuweza kubeba ujauzito zinakuwa hazizalishwi kwenye kiwango kikubwa au kwenye kiwango kinachohitajika. Na hapa ndio inapatikana yale madhara ambayo homoni ya prolactin inapokuwa juu inasababisha mayai yashindwa kupevuka kwenye kiwango kinachohitajika. Mayai yanaposhindwa kupevuka kwenye kiwango kinachohitajika yanasababisha kwako ushindwe kuweza kubeba ujauzito katika ule muda rasmi au katika ule muda unaotafuta ujauzito. Sasa makosa hayo ni yapi, au baadhi ya hayo makosa yanayofanywa ni yapi? Moja ni mwanamke unapotoa ujauzito, na hasa unapotoa ujauzito katika ile miezi ujauzito unapofikisha miezi mitatu, minne pamoja na kuendelea. Unajua, unapofikisha katika hii miezi, homoni ya prolactin inakuwa tayari imeshaanza kuzalishwa mwilini kwa ajili ya kumwandaa mama mjamzito kuweza kupokea mtoto au atakapojifungua kuweza kupata zile situation zote ambazo mama mjamzito anahitaji kuwa nazo. Sasa homoni hii inapozalishwa inasababisha unapotoa ujauzito kwanza mayai yashindwa kukomaa au kupevuka kwenye kiwango kinachohitajika. Ndio maana unakuta watu wengi anatoa ujauzito lakini bado hawezi kupata hedhi. Anakwambia pia nimetoa ujauzito ila napata zile dalili zote za ujauzito, nasikia kichefuchefu, maziwa yanauma, nahisi kama maziwa yamejaa au nahisi kuna mtoto tumboni. Kwa nini? Kwa sababu hii hormones inakuwa bado iko kwa kiwango kikubwa mwilini. Lakini kosa la aina ya pili ambalo linalofanywa ni kutumia matumizi au kutumia njia za uzazi wa mpango za kisasa, mfano P2. Kwa nini? P2 ina kiwango kikubwa sana cha homoni ya estrogen, na mojawapo ya kizalisha au kitu kinachosababisha kuzalishwa kwa homoni ya prolactin ambayo ni hormones ya maziwa ni kuwepo kwa hormones ya estrogen kwa kiwango kikubwa sana. Sasa unapotumia njia yoyote ya uzazi wa mpango, mfano hiyo P2, inasababisha kuweza kupandisha sana homoni yako ya estrogen, hali ambayo homoni ya estrogen inasababisha kuweza kuzalisha kwa kiwango kikubwa sana kwa homoni ya prolactin ambayo ni hormones ya maziwa. Ndiyo maana unakuta pale mtu umetumia njia ya uzazi wa mpango anakwambia kabisa nahisi kama ni mjamzito lakini sio mjamzito. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mwilini kwako au mwilini kwako kuna kiwango kikubwa sana cha homoni ya prolactin ambayo ni hormones kwa ajili ya mama mjamzito. Sasa kama wewe ni mwanamke na bado hujajifungua, basi epuka hayo makosa ili kuruhusu mfumo wako wa uzazi kuenda kama inavyohitajika. Lakini pia kama wewe ni mwanamke na umeathirika kwenye mfumo wa uzazi, unaweza ukachukua namba yangu kwenye bio ukanitafuta moja kwa moja nikakushauri njia nzuri pia za kuzifanya ili kuweza kurudi na kuweza kubeba ujauzito katika muda rasmi na kuweza kuwa na furaha ya ujauzito wako pia.